Nakushukuru meneja pamoja na mgeni rasmi kwa kuweza kutukumbuka sisi jamii hii ya viziwi. Labda niwape stori moja tu. Kwa nini sisi viziwi tuna umuhimu sana wa semina hii? Sisi tuna utofauti kabisa na walemavu wengine wowote, awe albino, awe wa viungo, awe yoyote ule mlemavu. Sisi mawasiliano yetu ni simu na internet na mitandao. Kwa hiyo sisi simu zetu tunawasiliana, ndio maana mafunzo ya kwetu ni muhimu sana. Labda niwaambie kisa kimoja. Kyela kule ndio kuna kisa na mkasa cha ukweli kimetokea Kyela. Manager tumeshakwambia mara mbili mara tatu, lakini leo niwaambie mbele ya mgeni rasmi. Wasiwasi wetu mgeni rasmi huyu anaweza kachukulia cheo hiki kama cha kisiasa, lakini cheo hiki ni kikubwa sana cha watu wenye ulemavu, na tunaomba uzingatie haya. Kiziwi kule Kyela alinunua simu ya wizi ambayo imetumika kwenye mauaji. Alivyonunua ile simu kwenda kwenye mauaji, baadaye polisi wakapeleleza wakamkamata yule kiziwi. Kiziwi baadaye akaanza kusema mimi sijui mawasiliano, sijui sijawahi kupata elimu. Sasa hakimu anakwambia kutojua sheria si maana yake upewe msamaha. Kwa tukaingia na tukailalamikia TCRA kwamba mara nyingi tumekuwa hatupati mafunzo haya. Tuna changamoto kali sana. Ndugu manager na mgeni rasmi, mimi naomba hili mlichukulie kama changamoto ya kwanza. Twende wilayani tukafanye kazi ambayo mnaifanya. Bora mngeacha hapa mjini. Tunaomba ndani ya siku 5 au 4 twende tukatoe elimu wilayani ili wale viziwi waweze kuokoka na waweze kuepukana na haya matatizo. Wanatumia sana simu. Humu ndani kuna viziwi wenye simu kubwa na za gharama kuliko ya mtu yoyote, lakini simu hizi wanatumia kwenye internet. Na mimi nimekuwa nikiwaambia viziwi, mimi naomba msiende kununua simu za watu. Kwa mfano mtu hapa unaona unaiona simu anakuuliza shilingi ngapi, anakuambia 20,000. Wewe unasema hii nanunua hii bei, lakini mimi nawaambia kosa. Na uwezo wa kuwapa elimu, lakini siwapi elimu ya kimawasiliano. Mambo ya sheria za mawasiliano mimi sijui. Kwa naomba manager hili mlizingatie, na nakusihi sana. Nitakusumbua sana ofisini. Ninaomba ikibidi acha kwa watu wanaosikia semina, mara nyingi wameipata, lakini sisi watu ambao hatusikii unaona tatizo lake. Hao unavyowaona hawa ni sehemu chache sana viziwi. Kama mngehitaji viziwi hata 200 sisi tungeweza kuwaita, lakini sometimes tunaogopa kwa sababu nituambia viziwi 60 unaweza ukawaita hapa, mimi nitawalipa nauli hawa viziwi. Kwa hiyo nikaona no, tufuate ile ambayo mmetuambia. Naomba nisipoteze muda, nadhani haya mtayazingatia. Naomba manager nimeshakwambia, na uzuri wewe ni mama, kina mama wana huruma sana. Usifanye mzana hili kundi, baadaye itatuletea matatizo. Huyu ni rafiki yangu sana bwana Mwakipesile. Ni mpenzi wangu kwanza, nasema wazi mbele za watu na kitu. Ni mwenyekiti wa watu wa baraza la watu wenye ulemavu, lakini na imani amesikia. Ndio maana nasisitiza aache mambo ya siasa hapa. Hapa ni utendaji. Baadaye isije katuletea shida. Asanteni sana kunisikiliza.
Naomba niwahakikishie kwamba nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Mpendwa meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, Engineer Lilian Mwangoka, na rafiki yangu mwenyekiti wa watu wenye ulemavu wa kutosikia TUSA, ambaye kwa hakika kama alivyosema ni rafiki yangu kweli, ila alinitoroka kwa muda mrefu sana. Lakini nawapongeza kwa kuwa na mwenyekiti ambaye ana nguvu sana na anawapenda. Meneja, nikuhakikishie kama tungelipata wenye viti wa watu wenye ulemavu wote kama mwanadada huyu, mimi naamini yale ambayo serikali imeweka kuyafanya ingefanya tu. Kwa niwahakikishie mna kiongozi mzuri sana.
Yangu Fadhili mkalimani. Fadhili sio tu kwamba ni mkalimani wenu, bali ni mtetezi wenu mkubwa sana. Meneja, naamini nchi inao wakalimani wapo, lakini wengi ninachoamini wanafanya kazi hii kama ajira. Huyu hafanyi kazi kama ajira, ila anafanya kama wito wake aliojitoa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Meneja, na mamlaka yako ya TCRA, mamlaka ambayo ni ya serikali, kwa ajili ya kuamua kuanzisha mpango huu muhimu sana wa kulisaidia kundi muhimu la watu wenye ulemavu wa kusikia. Meneja, kundi hili ni muhimu sana kama walivyosema wenyewe. Mimi kama nilivyokaribishwa hapa ni mwenyekiti wa kamati ya watu wenye ulemavu mkoa wa Mbeya, kamati ambayo ni ya kiserikali au ni ya serikali. Kwa hiyo mimi niko hapa kumwakilisha aliyeniteua ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye ni mtetezi wenu sana, mtu mwenye huruma, na mara nyingi tunamuita nabii kwa sababu anashughulika na wanyonge na watu wanaohitaji kupata haki zao. Ninaamini mikoa mingi sana haijaunda kamati hii, lakini Makalla kwa kutambua kwamba kundi hili la watu wenye ulemavu linakumbana na shida hizi alizozieleza zingine tu, akaona mkoa wake uwe wa kwanza uunde chombo hiki. Nimepata hizi taarifa kutoka kwenye mikoa mingine kwamba baada ya Mbeya ndio mikoa mingi wakuu wa mikoa wanachangamka kuunda kamati hii ili mpate haki zenu. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa ajili ya kuhudhuria katika mafunzo haya yaliyoandaliwa na uongozi na watumishi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya kinifu ya jinsi ya matumizi ya huduma za mawasiliano, jinsi tutakavyoweza kujikinga vyema na changamoto, matatizo, udanganyifu, utapeli, wizi na makosa mengine ya kwenye mtandao. Na jambo hili ni muhimu sana ndugu zangu. Mwenyekiti wenu amesema vizuri hapa. Kwa bahati nzuri niliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wenu wa kundi la watu wenye ulemavu wote, na leo nazungumza nanyi, mimi ni mwanafunzi wa sheria. Ninafahamu jinsi ambavyo watu wengi wako mbioni kufungwa kwa ajili ya makosa ya kimtandao. Ndio maana ninaamini katika mafunzo meneja, leo hii rafiki zangu hawa, bila shaka mtatembea na ile kauli mbiu yetu ya mamlaka ya mawasiliano kwamba ukitumiwa message ile inasema, ukitumiwa message futa au usijibu, usinitumie, sitaki,
Usinitumie, sitaki. Ukiendelea nitakuripoti.
ukiendelea nitakuripoti. Ile kauli mbiu inasema usinitumie hiyo message, sitaki, ukiendelea nitakuripoti. Maana yake nitakushtaki. Maana yake hata ninyi mna nafasi ya kuepukana na makosa haya ya kimtandao. Simu mlizonazo ambazo mwenyekiti amesema mnazo za bei, ukitumiwa message za matusi, mwambie huyo mtu, mjibu, mwambie usinitumie tena. Ukiona ameendelea kutumia, sogea polisi, waambie kuna mtu ananitumia huyu, watamkamata. Tunatambua wingi wa majukumu yenu na ugumu wa ratiba zenu mlizonazo, lakini bado mmekubali kujumuika katika mafunzo haya muhimu sana. Ndugu zangu wanasemina, nchi yetu kama nchi zingine zilivyo duniani kote imeshuhudia ukuaji wa kasi wa sekta ya mawasiliano ambao umechangia sio tu kuboresha Maisha ya wananchi kijamii, kiuchumi, lakini pia sekta ya mawasiliano inachangia katika pato la taifa. Ukuaji wa sekta ya mawasiliano kwetu umechangiwa na kuwepo kwa sera, sheria, kanuni na mfumo mzuri wa utoaji wa leseni za huduma ya mawasiliano, ambao leseni hizi zinatolewa na hawa waliotuandalia semina hii. Kwa hiyo kwa bahati nzuri, meneja, kama tutakumbana na mitandao mingi katika nchi yetu ya Tanzania, mitandao isiyofuata maadili, mitandao itakayokuwa athari kwa watu wenye ulemavu, mimi naamini watu wa kwanza tutakao walaumu ni ninyi wataalamu wetu mliopewa dhamana. Ndugu zangu, tunatambua jinsi ambavyo ukuaji wa sekta hii ya mawasiliano hapa nchini kama nilivyosema umechangiwa na ukuaji wa sheria nzuri. Nimejulishwa kwamba TCRA inahakikisha kuwa inashirikiana na wadau wa mawasiliano nchini kusimamia kwa makini sera, sheria na kanuni hizo ili kuwezesha kupatikana kwa huduma za mawasiliano nchini kote na kushawishi uwekezaji, kusimamia vizuri ushindani na kutoa fursa sawa kwa watoa huduma wote. Tumeendelea kushuhudia kuwepo kwa maendeleo makubwa katika sekta ya mawasiliano kuanzia mwaka 2005 hadi sasa. Kwa mfano, mwaka 2005 kulikuwa na jumla ya laini za simu za kiganjani 2,963,737 tu. 2,963,737 tu. Hadi ilipofika Disemba 2016 idadi imeongezeka kufikia laini za simu za kiganjani kuwa 40,173,783. Rafiki zangu wanahabari wenzangu, mnaweza kuona jinsi ambavyo haya ni maendeleo makubwa, na nasema ni kazi nzuri sana TCRA. Tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana, usimamizi wenu ni mzuri. Kutoka 2005 line milioni 2, sasa 2016 line milioni 40. Kutoka milioni 2 sasa milioni 40. Ni maendeleo makubwa sana. Kwa sasa, kwa takwimu zilizotolewa na Consumer International ama shirika la kimataifa lisilo la serikali la kutetea maslahi ya walaji, takriban 40% ya watu wote duniani wanapata huduma za mtandaoni. Shirika la kimataifa la walaji wa huduma hizi wanasema 40% duniani kote wote wanapata huduma za mtandaoni. Maana yake wote wako kwenye kupalasa tu. Siku hizi wanasema kupalasa. Na mwenyekiti wenu amewaambia, ametuthibitisha kwamba mna simu za bei hata kutuzidi sisi hapa. Ndugu zangu, na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2020 zaidi ya nusu ya watu wote duniani watakuwa wanapokea huduma za kimtandao. Itakapofika 2020 watu wote, nusu ya watu wote duniani watakuwa wanapokea huduma za kwenye mtandao. Kwa ndio maana TCRA mpango wao wakaona ni lazima walifikie kundi hili. Na hapo nikuombe Nikuombe meneja, kwa sababu sasa mimi kamati yangu inasimamia watu wenye ulemavu wa aina zote, na watu wengi ni walemavu. Hiyo ni kauli mbiu nawaambia watu wengi. Kwa hiyo mtu ikitokea unamdharau kiziwi leo, hujatambua kwamba wewe ni mlemavu mtarajiwa.
Jina langu naitwa Tusa Mwalwega. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Kwanza kabisa nashukuru sana TCRA kwa kuweza kutupa mafunzo haya. Si mara ya kwanza, ni mara ya pili leo. Nakumbuka mwaka juzi 2012 tulipata, wakati ule kulikuwa na mabadiliko ya sheria. Lakini sasa hivi tumejifunza, tumepata mafunzo haya. Kiukweli kwa upande wetu sisi viziwi yana muhimu sana. Kwanza tumefundishwa sheria ya mawasiliano na tumefundishwa pia mipaka ya mawasiliano. Sisi viziwi tunatumia sana simu, lakini vile vile hapa tumefundishwa leo habari ya kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine, na tumejifunza pia umuhimu wa mawasiliano yaliyo salama bila kuvunja sheria, kwa sababu kiziwi anaweza katumia message hapa, akatumia simu akasambaza bila kuelewa. Lakini kwa mafunzo haya sasa tumeelewa kwamba sheria kwanza haijali ulemavu na sheria haijali hali ya mtu. Sisi tunategemea mafunzo haya yaendelee mpaka wilayani, kwa sababu huko wilayani ndio tunakutana na changamoto nyingi sana. Kuna viziwi, mfano mzuri ni kule Kyela. Nimewaambia kabisa waandishi wa habari, kuna kiziwi ambaye alinunua simu ya mtu, lakini bahati mbaya ile simu ikawa inatumia kwenye mawasiliano, baadaye ikaonekana kabisa ile simu amenunua, ilimpelekea mpaka kutaka kufungwa. Ni kutokana na nini? Na kwamba hatujui sheria. Changamoto ambazo tunazipata sisi watu wenye ulemavu wa kusikia ni ukosefu wa wakalimani. Ni ukweli ni kwamba wakalimani ndo masikio yetu, sisi tunasikia kwa macho. Ni vigumu sana sisi kuwasiliana bila mkalimani. Tungetamani sana kwenye TV kuwe na wakalimani. Tungetamani sana waandishi wa habari kila mnachokifanya kuwe na wakalimani, ili sisi tuweze kupata habari. Kipindi cha Rais Magufuli hiki ni lazima tupate habari na lazima tuelewe kila kitu ili tusipate kisingizio. Bila kuwa na wakalimani hatuwezi kupata kitu chochote. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunaiomba. Kwa hiyo tunaomba serikali itizingatia hili. Asanteni sana kunisikiliza.
Ya madhumuni ya kuendesha semina hii kwa watu wenye ulemavu wa kusikia ni mojawapo ya kazi ya mamlaka mawasiliano kuelimisha, na hasa kipindi hiki ambacho tahadhari za mtandao ni kauli mbiu yetu kubwa na ni kampeni ambayo vikundi mbalimbali vinaelimishwa ili kuchukulia matumizi ya simu na mitandao katika tahadhari kubwa. Kwa hiyo hii ni kundi mojawapo ambalo tulilichagua kwa ajili ya kuelimisha, tukishirikiana na wao kwa ajili ya kuwaelimisha ili wawe na tahadhari, wasiathirike na matumizi mabaya ya mtandao. Mfano kama hawa wanatumia sana mawasiliano ya message ambayo ni SMS au wanatumia sana WhatsApp hawa, kwa sababu wao hawawezi kusikia, kwa hiyo hawatumii sana kupiga, wanatumia sana kuandika. Kwa hiyo ni watu ambao ni kundi kubwa na wanatumia sana na wana simu za maana kubwa sana. Kwa hiyo wako kwenye Facebook, wako kwenye WhatsApp, wako kwenye Twitter. Kwa hiyo imebidi tuwaelimishe ili wajue matumizi mazuri na wajue kwamba kuna sheria ya makosa ya mtandao kwamba ipo na nchi imeweka, na kama watatumia vibaya na wao ni sawasawa na wananchi wengine, sheria inasimama kwao pia, wakikosa wataadhibiwa. Lakini pia kuona changamoto na faida za kuwa na mitandao ili waweze kufanikiwa zaidi. Kuna matumizi ya kutuma pesa, wanatumaje? Je, wakitaka kuripoti matatizo, maana kuna mmoja ameuliza mimi ni siwezi kupiga, je, kama nimetuma pesa vibaya nafanyaje? Na bado hapo tumeambia kwamba kuna njia mbalimbali. Kwa mfano anaweza kwenda kwenye Facebook akakutana na mitandao kule, wakawasiliana kwa ujumbe mpaka hela yake ikaweza kufanikiwa labda kurudishwa, au mtoa huduma akamsaidia kwa namna yoyote ambayo anaweza kumsaidia. Lakini hawa ni watumiaji vizuri, tena wanatumia vizuri Mpaka utashangaa kuliko hata wewe ambaye unaweza kusikia vizuri. Kwa hiyo wameshukuru kwa kweli, na tuko pamoja, na wametaka tena tuende mpaka kwenye wilaya kwa ajili ya kuwaelimisha wenzao kuhusiana na masuala haya.